Wangu.
Nini tena?
Nashindwa kuelewa aibu, mke wangu, tumeshaharibikiwa, tamu umekuwa chungu, mtoto hajalelewa, ana mambo ya kizungu, zile ndoto kwa Zuena zimeshapotea.
Hebu niweke wazi, nani kasema? Mumefanya uchunguzi, nahitaji habari njema. Zuena ni mwanafunzi, anahitaji kusoma. Yepi hayo majibu ya hospitali nayataka?
Habari za hospitali, mambo si bababa, kwa vipimo vya awali Zuena ana mimba.
Ana mimba?
Ni habari za kweli, ameshaliwa na simba. Kesho alasiri tuweke kikao.
Nashindwa hata nguvu ya kuketi na kusimama. Zuena ni mpumbavu, anahitaji lawama. Nitampiga hadi kovu akishindwa kusema. Nitatoa taarifa, kikao kiwe kesho.
Kikao ni la asiri, mjuze wake babu. Ikiwa ni shari, kesho nitajaribu, nitalifanya kikiri kumpata aliyeharibu, na Zuena sitoke kuenda popote.
Sawa, nimekuelewa.
He, vipi?
Vipi vipi? Mambo yamekuwa moto, hakuna tena siri. Vipi vipi? Mambo yamekuwa moto, hakuna tena siri. Wanajua ni mjamzito, ishara zishakisiri. Kesho kikao kizito, baada ya alasiri, familia inawaka, nimtaje muhusika.
Kesho kwenye kikao nataka ukae kimya, vumilia presha zao, ulinde yangu heshima. Nitakuchapa kibao ukithubutu kusema. Nina kiasi cha pesa, hakika nitakupatia.
Kibao? Sili wala silali, nimekuwa matesoni, sijapata afadhali, sifahamu shuleni, mpenzi wangu unijali, kutwa ni mawazoni, kesho kikaoni nitayaweka bayana.
Acha mbwembwe, acha kwa ushamba na upofu akilini. Mimi ni wako mjomba, unaelewa kwa yakini, si Kigoma wala Pemba, ndoa haiwezekani. Siwezi kukuoa kwa dini, mila wala desturi.
Nini? Siwezi tena siwezi, uliteka yangu akili. Unajua ni mwanafunzi tena kidato cha pili, ukanifosi mapenzi na ahadi zisizo kweli. Ni mpwa kwa jua, ulipangaje kunioa?
Hash, kwani huoni ganzi mambo yako ukisema, huwezi nita mpenzi, mjomba wako ni mama na wewe ni mwanafunzi, usiniletee kiama. Na kiasi cha pesa hakika nitakupatia, na hapa kwa Mwenyezi Mungu. Assalamu.
Shikamoo babu.
Mjomba tupe dua kikao kianze.
Kwa wako tukufu tutoe zetu hofu.
Amin.
Kikao kitie baraka, amani na maelewano, hadi tamati kufika, kusiwe na mizozano.
Amin. Amin.
Mbaya wetu kumpata bila mapambano.
Amin.
Kwa wako tukufu tutoe zetu hofu.
Amin.
Sasa kikao kianze.
Makosa ni yako uliyekosa malezi, huna uendako, kuchunga ndio yako kazi. Kawezaje fika huko na wewe ndo mzazi? Kutwa nipo kazini, sina habari za ndani.
Zuena ni mwanangu, ameshapotea njia. Sijamzaa peke yangu, mimi na wewe ndo katokea. Una makosa mume wangu, hukuwahi nifuatilia. Nashindwa kuelewa, kawezaje pata mimba?
Na wewe mtoto gani uliyekosa adabu, tabia za kihuni, unatutia aibu, familia haielewani, yote ni yako sababu. Niacheni nimpige mpaka binti atibu.
Nikiwa kama babu na kiongozi wa familia, nina kila sababu ya nyinyi kunisikia. Naomba kwa taratibu kesi hii kuitatua. Zuena, taja jina aliyekupa mimba, ripoti kamili Polisi tushaandika na vipimo stahili hospitali washaviweka. Kwa sheria kamili tutamkamata muhusika, tuache mahakama itoe hukumu.
Wazazi msameheni, mimi wenu mtoto nimepoteza thamani na kuvunja zenu ndoto. Yupo kwenu machoni aliyenipa ujauzito, mhusika yupo ndani aliyeleta changamoto. Naogopa kumtaja, amenipa vitisho.
Ala, hakikufiki chochote, usiogope walimwengu. Wewe mtaje tumpate, kichwa chake halali yangu. Taja jina usisite, nishapandisha mizungu. Tutamtia adabu kabla mahakama.
Roho inaniuma aliyefanya ukatili, uchungu anisakama, mwanangu wa kumjali, niko tayari kusimama, apewe adhabu kali. Fanya haraka umtaje mshenzi aso nidhamu. Alinifosi ya kwanza, asema na kula mbivu, ukawa wakeucheza, akiniachia maumivu. Mchezo akauweza, mpira kati ya wavu, ikawa nipa pesa kusudi nisiseme. Sema hivyo hivyo atanikoma leo. Naomba muniamini, kikulacho kinguoni, alinibaka humu ndani, asubuhi na jioni, yupo kwenu machoni, muhusika shetani ni huyu mjomba aliyenibuni akili.
Humu ndani
DJ Chela, sababisha mwana.
Hizi ndio fadhila za kukuweka hapa ndani. Umekiuka zote mila, ukaharibu nyumbani na kupeleka jela, ukanyie ndooni, hufai msikitini wala kanisani.
Mlani shetani, shema hasira punguza, anasamehe manani, makosa tukiteleza, sirudie silani, machafu niliyoweza, nisameheni.
Zuena wangu mtoto, sikiliza mume wangu, ila damu hii nzito, Ali ni ndugu yangu, nitamlea mtoto, ila jela ni chungu. Msamehe mume wangu, Ali hatorejea.
Sitaki katakata, liwalo na liwe, simsamehe ukibaka, lazima ahukumiwe. Ikiwa ni talaka unaitaka mwenyewe, basi nitakuacha, ila huyu aende jela.
Lolote lile nataka, ukikataa ushauri. Ali ni wangu kaka, gerezani sio kuzuri. Utanipa zetu talaka, kama utu hujali. Liache liishe, sisi ni familia.
Hili sitasubutu, ingawa ni familia. Ali ni pangabutu, heshima kutondolea. Ikiwa talaka tatu, basi takuandikia, ila huyu mbakaji kamwe sitamwachia.
Ona hii mizozo uliyosababisha, ugomvi na vikwazo, aibu kututilisha. Familia ni uozo, amani imeshakwisha. Ndoto za Zuena umeshazipoteza. Huku kudhalilisha ni tabia imekithiri, ubakaji kukomesha, tusifanye kuasiri, vinginevyo yatokwisha, yatazidi kushamiri. Tuwatoe wahalifu wakapigwe na sheria, tuwatoe wahalifu wakapigwe na sheria.
Huku kudhalilisha
Ni tabia imekithiri, ubakaji kukomesha, tusifanye kuasiri, vinginevyo yatokwisha, yatazidi kushamiri. Tuwatoe wahalifu wakapigwe na sheria, tuwatoe wahalifu wakapigwe na sheria. Asante.
Alikufa.